Kwenye jezi za ugenini za klabu ya soka Yanga ndizo ambazo pia watu wengi wamezipenda zaidi, hasa mashabiki wa timu hiyo kongwe kabisa hapa nchini Tanzania, hasa kuelekea kwenye kilele ambacho sasa hivi shughuli inaendelea kama kawaida katika uwanja Mkapa Taifani. Pia jezi hizi zimepanda bei sana, unaambiwa katika maduka mbalimbali tofauti na bei ya elekezi, basi jezi hizi pia zina mvuto na zimevutia pia wanajangwani, mpaka kwenye maduka mbalimbali jezi zinauzwa kwa shilingi 70,000, kitu ambacho sio sahihi sana. Baada ya utaratibu kutangaza utaratibu wake kwamba jezi yoyote ambayo itauzwa na GSM kwa maana kwamba rejareja iuzwe kwa shilingi 35,000 tu, lakini kwa wale ambao watakwenda kuchukua mzigo wa kutosha kwenye maduka mbalimbali au kwenye klabu ya soka Yanga basi watachukua kwa shilingi 28,000. Sasa hizi jezi zina madoidoi, lakini pia zinaonyesha taswira. Yanga wenyewe wanasema kwamba wana watu, lakini watu wenyewe pia wanaonekana katika jezi zao mbalimbali ambazo zipo pia, jezi zote zile, ile home kit, jezi za ugenini, lakini pia na zile jezi za nyumbani na jezi mbalimbali pia zinaonyesha taswira mbalimbali za watu. Wakati namsikia pia Engineer Hersi akizungumza kuhusiana na hizo jezi, aliweza kutaja kabisa kwamba kwenye kila kitu ambacho kimewekwa kwenye hiyo jezi basi kina maana yake, na wale ambao wanadhani pengine watu wamebahatisha tu, la hasha. Sheria Ngowi amefanya kazi yake na taratibu zote ambazo amezifuata, lakini kuna mmoja kati ya mtu ambaye ametoa maoni yake hapa na tumeona kabisa baada ya kuweka nani picha akiweka kimstari vyema kiduara kwenye moja kati ya picha ambayo inaonekana mrembo kwenye hiyo jezi ya klabu ya soka Yanga. Huyu mrembo ana shape hivi, na hawa wananchi ambao wanazungumza, basi huyu ni dada ambao ni miongoni, sababu hizi jezi zinaonyesha kwamba makundi makundi mashabiki ya wananchi katika maeneo mbalimbali. Umeelewa vizuri. Kwa hivyo Jacob Mbuya ameandika hivi: sawa, mmeweka mdada ana shepu nzuri, vipi kuhusu bondia kama kwenye nembo yetu? Kauliza hivyo. Umeelewa vizuri eh? Huyu hapo ni Jacob Mbuya akaandika hivyo, akieleza masuala machache sana kuhusiana na jezi za klabu ya soka Yanga kwamba kuna dada yupo kabisa hapo. Baada ya kumzumu sana akaonekana kwamba dada ana shepu nzuri, ameonekana vizuri hapo kabisa. Sasa ameandika hivyo. Kwa hivyo unaweza ukaona kile ambacho kimeandikwa hapo ukatafsiri kabisa kwamba katika uhalisia maanake ni kwamba Young Africans wana watu, lakini mashabiki wake wote pia ni watu wa jinsi tofauti pamoja pia na rika mchanganyiko. Kwa hivyo kuweka ile taswira maanake ni kwamba ni kitu ambacho wamekiprogram ama wamekipangilia vizuri sana katika maendeleo ya klabu yao. Pia ni jezi ambazo sasa hivi zinapatikana kwa tabu sana, lakini naamini leo hii pia zitauzwa pia pale Taifa, uzo original kabisa wa klabu ya soka ya Yanga ambao taswira kama ambavyo unaangalia hapo inawakilisha ama hao watu ambao kwenye hiyo picha basi ama taswira ya watu inawakilisha wananchi kwamba Young Africans wenyewe wana watu, kama ambavyo unatazama hiyo video ambayo kiukweli imegusa hisia za watu wengi sana, pia sana sana akina dada wanaangalia angalia, lakini pia upande wa pili pia Simba kuna ule nasema kwamba picha ya bondia na kama vile wanachuana chuana hivi hao watani. Na kuwaje kwa upande wako?